Mic check, tuko sawa.
Hustle hard, hustle hard, hustle hard. Unataka jua hustle yangu ama kile tu mimi huwa nafanya? Hii ndio hustle yangu, kile mi napata ndio jasho yangu. Hey, kibandani hadi madukani, kani mitaani hadi kule jiji, mashambani sasa ofisini. Hey, hii ndio hustle yangu. Hustle, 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 hii ndio hustle yangu. Hustle, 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 hii ndio hustle yangu. Hustle hard, hustle hard, hustle hard, hustle hard. Ni hustle na mtumishi.
Oh yes, Sunday yes, kama kawaida Mtumishi hapa. Segment ni Hustle na Mtumishi. YouTube ni Mtumishi TV, Facebook Mtumishi, Instagram Mtumishi, Twitter Mtumishi G. Tutafute tuongee inbox, uko wapi hii Kenya yetu? Tutafikia hustle yako. Na kama kawaida, sisi kama officials wa Prezo wa Mouldings, Aleki mwenyewe tunatembea na yeye hii Kenya manzi, alitupeleka Karen, tunaenda Kisumu, tuende Ethiopia, tuende Sudan, tuende. Unajua jina president ni kubwa sana na you have to do as the name says, as the name suggests. Huwezi kuwa tu president na uko tu kwa kijiji hapo, no. That's why president unaonanga anazuru mataifa. So kama president ametuzungusha hii Kenya, hata sasa tumechoka na Kenya, tunataka kuenda nje. Tumerudi Kitengela. Hii ni final product ya ile mtaona akifanya episode 1 ambaye alikuwa amevaa, maze huyu akivaa kama tena mfanyikazi mwananchi si prezo, anachapa kazi kweli kweli. Na vile mnaona tu kwa hii clip before and after. Leo unaona ameng'ara, ako safi, ametulia. Before utamuona akichapa kazi yake kwa hii clip. Stick with us as we recap on the first episode. Prezo, niaje?
Poa poa.
Leo tumerudi Kitengela. Salimia watu, salimia watu.
Eh. Kwa majina nafahamika kama Alex. Ukiingia pale Facebook najiita Alex Modern Style, YouTube najiita Alex Modins Modins, Instagram najiita Alex Modins. Saa hii ndio mi najulikana kama Alex Prezo, the king of Modins. Kenya tunatisha.
Hata Kenya ni kidogo sasa. Tunataka kwenda nje. Yaani mpaka umeongeza king. Sasa amechukua president, amechukua king, wengine sasa ni watu wa mikono.
King of Modins.
Prezo, tuko hapa Kitengela. Tukiwa hapa mara ya kwanza hata nyumba wako wameingia.
Hawakuwa wameingia.
Hapa hivi palikuwa panakaa mjengo mjengo.
Mjengo mjengo tulikuwa pia tumeparara.
Naona leo si kuparara, ni kutafuta pesa. Unajua ukitafuta gold lazima uchafuke. Hakuna pesa safi inatoka kwa uchafu.
Lazima. Ni ukweli.
Hakuna pesa chafu inatoka, nitasema aje hiyo sasa. Kitu mzuri inatoka mahali pagumu, si ndio?
Ni ukweli.
Na ukitaka kupata pesa safi lazima uchafuke.
Uchafuke.
Sasa hebu tuambie hii place tulikuja, hata huko umepaka rangi, huko umemaliza. Naona kazi iko tayari, watu wameingia, sehemu inang'ara. Ni nini unatumia? Ni kamote gani?
Situmii tu, ni ile knowledge, ni ile talanta na unakuwa tu kwa mwaminifu na tena upende kazi yako.
Knowledge kwa Mungu. Basi mumesikia? Penda kazi yako. Ukipenda kazi yako itakupenda na ndio itakuletea zingine.
Na itakubali.
Itakubali yenyewe. Ukiiguza tu hivi, ulisema wewe ni mtu wa magical touch.
Nikiinguza hivi kwisha.
Kwisha. Ukiingia wa kwanza hakuna wa pili.
Hakuna wa pili.
Ukiingia wa pili,
Wa sita hakuna wa saba.
wewe unafanya nini hapo nje? Ukiingia mahali unakuaga wewe ndio unatumiwa kama example mbaya, ama wewe ndio unakuanga ile angalieni kazi ya Prezo. Yaani hata mtu akikuja kwambia simfanye kazi kama Prezo. Ama wewe ni ule wa nani wewe bado enda utafute tafute. Aleki, tuko hapa. Mwenye nyumba aliridhika.
Aliridhika kabisa, tulielewana kazi, tukajadiliana, karidhika na mimi akanipa tu hela zangu.
Yes.
Ukiona client akikumalizia pesa zako, akikwambia shukurani, na pia hata ameniambia ataniitia tena kazi, nirudi tena nimmalizie gate yake, hujua aliridhika.
Ni blessings hiyo. Ni kumaanisha ulichapa kazi safi.
Kazi safi.
Sababu kama ungekuwa umefanya kazi safi, angekuambia sasa unajua ile ingine uliharibu, simalizi kukulipa.
Angeniita. Na ni ukweli.
Na unaona hapo kuna familia nyingi nyuma yako zinakuhitaji.
Na wanataka pesa, hawataki kujua.
Hakuna kitu ingine wanataka, waliingia kazi. So lazima uhakikishe wewe umetengeneza kazi ndio upate kazi.
Na kazi imetoka vizuri, unaangalia kazi yako, unaangalia wafanyikazi, wanakuwa na respect kwa kazi, kila mtu na kwao.
Na kwako. Ni nini Kufanya uweze kukaa na wasaidizi wako ama wafanyikazi wako kwa muda mrefu?
Chenye kimenifanya hii kazi, najua kama hii tunafanya, unapata mwenyewe amenunua kama materials, na hizo materials kama cement, unaweza pata kama ukienda starehe uache vijana zako kwa kazi, jioni wakiifunga kazi unapata hiyo compound wameacha masimiti, wameacha vitu mingi huko, kama ni vijiko wameacha tuko kwa compound, na huenda huyo client akuwe kwa hiyo compound. So inabidi mimi tu nikae na wafanyikazi wangu, niwatreat vizuri, niwafunze kazi, niwaonyeshe venye kazi inatakanga mtu anafanya. Ndio hata wakitoka kwangu wakienda mahali pengine, waende tu wakatumia hizo character.
Wako na nidhamu. Na niulize, ni nini criteria gani wewe hutumia kuhakikisha kujua huyu mtu nikifanya naye kazi hataiba, hatalewa, ama akilewa ni baada ya kazi, ama ni how do you go about it?
Vitu zingine naonanga ya Mungu ndio anakuleteanga watu wazuri. Hata pia anakuja anakuambia unaweza kaa na huyu mtu, unaweza kaa na huyu, ndio unasikianga ukikaa mahali usikae na wale watu wako na tabia mbaya, ukae na wale watu wako na tabia mzuri. Juu tabia mbaya pia inaweza haribu tabia mzuri.
Nyanya moja imeoza itaozesha zingine. That's nice. So, nimefurahia sana Aleki kuja hapa na hebu tuongee historia ya kuinspire another generation. You are so young, you've done great things, you've touched bigger houses. Yani zile manyumba umeguza Aleki, nimeona mtu hawezi amini ni wewe. Na wewe unaona ukifika miaka the next, umekaa kwa industry miaka 10.
10.
Maono yako ni nini kwa hii industry ya molding?
Maono yangu ile nafikiria, unaona for example ile mi nataka ni kama tuseme mi ni Kenyans, nikiwa huku Kenya nikuwe kama na kampuni yangu kama hizi, unaona Stonart. Stonart ni kampuni kubwa, nikuwe na kampuni yangu kubwa, watu wakihitaji wanakuja wananitafuta, tunawafanyia kazi zao, niwe na sign kama ni serikali tuna sign contract. Kama wa China wakimalizia kujenga hizi manyumba kubwa, mimi naitiwa sasa nafanya decoration, kuliko waendee vitu China wakuje na hizo mashini wakuje kuanza kukorogea, mimi tu ananipatia kazi kama hizo. At least ndio ati jina yangu tu nataka iende kubwa, ikuwe kubwa, nisaidie tena vijana.
Kwa sababu Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Technically, unajua hii ni technical jobs.
Yeah.
Ndio maana unaona wamefungua technical colleges mingi. Niulize sasa, ukaitwa kuongelesha vijana kwa mashule kuhusu hii kazi ya mijengo kwa technical school hii yako haswa ya molding. Can you do that?
Mimi naweza wasaidia ile tu iko, naweza wa guide, naweza kama ni mwalimu akiniita ama tu ni kufunza vijana, naweza tu waita nikiwaambia kama hii ikikuja hivi wakimaliza kujenga hii inakujanga hivi finishing ndio.
Kuwa guide shule.
Juu mimi ile nafikiria kwa shule sijuangi kama watu wanafunzangwa mambo ya finishing. Wanafunzangwa tu ile kujenga, ile tu ya kujenga hiyo, lakini mambo ya finishing hawafunzangwi.
Wanapeangwa tu basic. Basic.
Tena pia naweza waambia hata wakijenga pia wafunze vijana finishing. Kuna mtu ako pale ajui kujenga. For example kama mimi for now, mi sijui hata kujenga na mawe. Hiyo mi sijui. Lakini tukiingia mambo ya finishing, hizo maplasta nini, mi niko sawa.
Wewe uko sawa.
Niko sawa.
So inamaanisha ya kwamba si kila kitu utapata kwa shule.
Si kila kitu, si kila kitu.
Kuna ile utafunzwa alafu kuna ile utajifunza kwa dunia.
Sasa hiyo ndio unaenda shule unafunzwa hiyo ingine, sasa wewe ingia sasa mtaani upatane.
Kupambana na dunia.
Pambana na dunia pia na wewe ikufunze.
So, unafikiria ukifikisha miaka kaa 50 utakuwa una oversee juu unajua kama saa hizo kazi tumezunguka chache na bado tunazunguka na wewe mpaka kule Kisumu kwa bahari, naona kulingana na zile picha mtaziona by the way. Huyu kijana si ni hatari, haitwi tu king hivyo, na mtamuona kwa hii video, mtamuona akiwa sasa kazi, ndio uamini ni anaichapa kazi, si ati yako tu pale kazi supervisor, wewe fanya kazi, si ndio? Ye mwenyewe ana lead by example, and that is why unaona hata client anamwamini, anambia we shoot, record mambo yako na usaidike.
Ni ukweli.
Kukuwa na trust na client.
Ni ukweli.
Ni nini hiyo inakusukuma unahakikisha umefanyia client kazi nzuri mpaka anakuamini? Nimesikia akikwambia atakupatia hiyo kazi ya huko kwa gate.
Kitu ya kwanza ile mimi na make sure tukielewana na client, tunaelewana kazi vizuri, Mi namfanyia kazi mzuri. Mimi na ile sitakangi ati nikikuja kutoka site kama ya client umemmalizia kazi, ati unatoka unaenda kabisa, hawezi kukupigia simu juu umeharibu kazi, hamwezi ongea na yeye juu police case leo tutasaidiana na kazi, kesho naweza patwa na shida ingine.
Inakuwa police case.
So yule client pia anaweza nisaidia, ndio mimi na make sure nimemfanyia kazi mzuri, tumeelewana.
Urafiki.
Juu tunaweza sikizana kama kazi, aseme kijana, hiyo bei yako iko juu, mimi sitawezana, niko na pesa kidogo. Pia mimi hata naangalianga juu vitu zingine huwezi peleka pesa mbele. Au watu ndio wanasaidiana. Naweza fanyia huyu client kazi ya pesa kidogo na mzuri, na hiyo kazi kidogo na hiyo ikiwa na hela kidogo itoke sasa ile kazi iko na hela kubwa. Anaweza nipatia tena mtu mwingine ako na pesa mingi. Sasa si unaona baraka tena zinazidi na kusonga.
Ni ukweli hapo. Oh, so mmesikia majamaa. Trust, urafiki, kukuwa na coordination mzuri na bosi yako ule amekupatia. Ukichunga kazi yako ni kwa kufanya kazi mzuri, kukuwa na heshima, adabu njema, wafanyikazi wako soba. Hiyo ndio kitu inakusaidia. Na hakuna kuchukua chukua mali ya mwenyewe.
Unaona? Sasa ukiangalia kama hizo hatuchukui, pia ukiangalia ukitaka kitu mzuri, pia hata hao wafanyikazi wao uko na wao, unakaa tu na wao. Kama unapata kuna sehemu tunaenda tunafanya kazi mzuri.
Hata ukaangi bosi yao.
Tunaenda kazi za nje, tunafanya kazi mzuri.
Unakaanga mmoja wao.
Ati imagine tukitoka kwa hiyo site tunaweka party, tunachinja mbuzi, tunakula na vijana wangu.
Wow.
Yaani vijana wangu tukifanya kazi wanasikianga tu wana enjoy. Hata huwezi jua mimi ndio bosi wao.
Niliona hata kwa hii video mtaona akichapa kazi, mnaweza fikiria hata yeye ni mtu wa mkono
Huwezi jua. Juu mimi nimekaa nao, nimewapatia freedom.
ya kufanya kazi.
Na tena kitu ingine, hata Mungu akikuinua, tafuta vijana pia uwainue. Kitu ingine usikuwe na ile tamaa ati juu mimi ndio bosi wao, nasomea vijana, wakiniambia wako na shida siwezi wasikiza. Juu unaweza pata kijana ako na shida, ni mfanyikazi wako, akuja akwambie mimi Alex, kuna shida imetokelezea mahali, bibi yangu ni mgonjwa, ati uanze kumwambia kumwongelesha vibaya. Kama ni hiyo unamwambia unatakaje, kijana anakuambia hii. Kama ni pesa anataka unaweza mkopesha tu apeleke bibi hospitali. Saa hiyo tu ako unaenda unaangalia kijana, bibi akipona, kijana tu anarudi kazi, lakini una make sure juu ni mfanyikazi wako na unampenda, hata akiwa kwa nyumba pia unamsaidia. Ile tu kama ni weekend unalipanga wale vijana wengine weekend, unaweza mrushia tu kama ni thao 3. Siku ile atarudi kazi, utakuwa unakata tu polepole, sio ati kumkata umerudi polepole tu.
Utakuwa pia sababu ni binadamu.
Hao vijana watakuwa sasa wanafurahia kazi yako na wanapenda kufanya kazi na wewe. Na watu wanasemanga mjengo ni ngumu. Mjengo si mgumu ukimwamini Mungu. Mjengo si ngumu ukimwamini.
Hakuna kitu pia rahisi. Vile tunaona hii urembo ya hii kazi yako, nikikuona kwa kazi, mtu hawezi jua itatokea hivi ukimaliza.
Haezi.
Vile tu unasema ukimwamini Mungu hakuna kazi ngumu. Ni upende kazi yako vile umesema, na ukishapenda itakupenda tu, hata yenyewe tu inakurahisishia mambo.
Kila siku utapigiwa simu, kazi inakuja. Kama mi nafanyanga kazi, mi Disemba mkisema ati January ilikuwa ngumu. Sasa mi na enjoy, hata nikiambiwa tuende Mombasa tunaenda tu kuenjoy juu mi sisikii ngumu ya January.
Wewe ndio unaenjoy. Uko sawa, ulijipanga.
Niko sawa. Mi nilijipanga kitambo.
Na umesema kitu ya maana sana, welfare ya wafanyikazi. Unajua si kwanza uhusiano ya boss na wafanyikazi inakuanga chini sana.
Sana.
Unapata mtu ni boss na huyu ni mfanyikazi, period. Fanya kitu imekuleta hapa, usiniambie mambo ingine, si nitakulipa mshahara. Umesema kitu ya maana hiyo ya welfare. Na nadhani wale wanatizama huko nje wana vyeo, managers, supervisors, CEOs, maboss. Umesikia huyu ni kijana mdogo anaongea. Unajulia hali familia ya wafanyikazi wako ndio wakuwe na imani na wewe.
Ni ukweli. Hata na kazi yako, hata wakitoka ile mimi unaonanga nafanya vijana hivyo juu najua hata mtu anaweza toka tu kwangu aende afungue kampuni yake, ama atoke kwangu aende ajiriwe na mtu mwingine. Lakini hiyo kitu inafanyanga mtu anaweza toka hapa adanganywe na mtu mwingine, aende pale nje anaambiwa kama Alex Pandey ananilipa kama 1200. Mwingine akuja amwitie hapa nje kama 1500. Unajua juu ya ile tamaa atakimbia, lakini akienda pale ataanza sasa kusikia huu uzito wa hiyo kazi na huu kijana Sasa ataanza ai mpaka hata yeye anarudi, atarudi tu yeye peke.
Ya 300. Uzito. Na welfare iangaliwi. Na kuna wale washafanya hivyo na Na ukawachukua?
Wengi Mi nikawarudisha juu unajua ni vijana na inafaa tu tuwajenge. Mimi vitu kama hizo sioni kama ni makosa juu najua tu akili zao ndio ndogo.
Wa guide ndio bado hazijakuwa, ni tamaa ya kutaka.
Ni tamaa ya kutaka juu ile nasikia kuna kijana mimi nampenda, kuna vijana wawili mimi nawapenda katika kazi yangu. Kuna kijana venye nilianza hii kazi nilimchukua, tukaanza kazi na yeye, anaitwa Frendi.
Nyumbani.
Anaitwa Frendi Mutinda, ni Mkamba.
Fredi, unasikia?
Ni Frendi, anaitwa Frendi.
Unapendwa na mdosi.
Nampenda sana. Huyo kijana akuangi na tamaa. Watu wengi wale wamekuja kwangu nikawafunza kazi juzi, wametoka wakaenda kufungua kampuni zao. Wengi kampuni zao zimefail, wameanza kukimbia kimbia huku wakiajiriwa. Sao hao hawana nini, hawataki kutulia mahali pamoja. Huyo kijana tulianza kazi venye nilianza alikuwa mtu wangu wa mkono na akajua kazi ya ufundi. Na ametulia. Huyo ndio anasimamianga kazi zangu zile ziko, anaonyesha wafanyikazi. Na hiyo ndio mi nilisema mi naishi naye hata nikienda majuu.
Utaenda na huyu Fredi.
Huyo kijana siwezi muacha.
Na sasa si ati umesifiwa uweke nini supu, umwage unga, watachukua mwingine. Anyway.
Ndio naonanga hata President Uhuru ako na vice president, deputy wake wanasaidiana.
Deputy. Yeye akitoka huyu anabaki.
Juu hata wengine vijana wale wanamwambianga toka wewe saa hii uwe unashika kazi zako nini, lakini hawajui hii kampuni itainuka niinuke na tunaenda pamoja, wabaki tu pale chini na yeye aende juu.
Umekuwa nini juu.
Siku itafika.
Fitina ya binadamu.
Siku itafika, waone tu ni mchana. Mambo ya Mungu tu utaiona tu mchana. Alex ameinuka, ameenda na yule kijana. Au watu walikuwa wanasema nini, kama tumeitiwa kazi kama US, tukienda US, yeye anaweza baki kama huku Kenya akiwa na timu ingine na niende na timu ingine.
Amen. Na hold hiyo you see. Bas, uvumilivu.
Ula mbifu.
Na uache tamaa. Umesikia Fredi, umesikia? Asante, na uzidi na huyo moyo na Mungu atakufungulia. Na Aleki ako tayari kushika mkono, amesema wewe akuachili sahi.
Asanti.
Ni kwa sababu mtu anafanya kazi nzuri.
Na
Na ni vizuri pia kushukuru kama ni mfanyikazi amefanya kazi mzuri, mu appreciate. Mu congratulate ndio hata yeye ajue kumbe si unajua kuna wale boss wanafikiria akikuambia umefanya kazi mzuri utaharibu.
Hapana, si wote.
Si wote. Kuna kitu uliniambia Aleki. Kuna watu vile umegusia tu kidogo, ningependa upanue alafu ndio tujue tukimalizia na nini tutawaambia. Hiyo mbio mtu haraka ukuwa nayo, unapata wanashikana, wewe ndio umewaleta pamoja.
Ya.
Alafu wanashikana. Ni nini uko imewafanya?
Kitu ingine ukiangalia hata mahali mtu ametoka, watu hii dunia ile unaona inaumiza watu wengi ni inaitwa tamaa. Juu mtu mwingine amejua, Alex anafanyanga kazi hivi, amenifunza. Sasa hata nikiingia kwa field nataka ning'ang'ane, hata nimpite, nimpigie, nimpite, hata nimuoneshe mimi ni hatari.
Nimuoneshe hata mimi ni hatari.
Na hapo ndio mmepata vijana wengi wanaanguka.
Wanaanza kuhangaika.
Usiangalie maisha ya mtu, ng'ang'ana na ile yako.
Ishi yako.
Ukitoka kwangu usiangalie Alex ni nini amefanya. Juu amekufunza kazi na amekufunza tabia mzuri na amekuonyesha kazi venye inafanywa. Ukitoka pale kwa uwanja usiangalie venye mimi nasonga. Usiseme utaenda ununue gari juu mimi sina gari unipite. Mungu atakangi hivyo.
Wewe fanya kazi yako.
We shughulika na maisha yako.
Mungu
Siku yangu ikifika hata kama ni 8 years ninunue gari, ndio nitanunua.
atanunua. Kama imeandikwa hivyo.
Kama imeandikwa hivyo. Lakini si saa hii umetoka kwangu, unataka uende ununue gari, unionyeshe umenunua gari, upate wewe umenunua gari.
Napenda hiyo.
Ukuje upate mimi nimenunua plot, nimejenga na chukua rendi. Saa mimi ndio niko mbele.
Wewe ndio uko mbele.
Gari unaweza pata inaweza ngonga na inakuitisha, bado mimi pesa inakuja.
Inakuitisha. Wewe unaitisha.
Hiyo sasa ndio tofauti. Shughulika na mimi sishughuliki na maisha ya mtu. Vijana wangu wanajuanga mimi tukimaliza kazi, saa ile tuko kazini, tunacheka, tunafurahia.
Kila mtu.
Hiyo ikiisha jioni, hiyo ikiisha tukimaliza kutoka kwa gate ya mtu, kila mtu ashughulike na maisha yake.
Mkifanya kazi. Ufuatilie mtu.
We nenda kwako, mimi niende kwangu. Urafiki ni kazini. Ile urafiki ingine ni kusaidiana kama kuna jambo na kuna shida. Urafiki ile ingine tukutane kanisani, tuimbie Mungu huko.
Mungu tumsifu.
Lakini si ati huku uniambie tumemaliza kazi, ile pesa nimekulipa tuende sherehe.
Twende sherehe.
Hai, hapana.
Wewe hauko hapo.
Mimi siko hapo.
Uko na familia.
Mimi niko na familia, acha niende nikaone bibi yangu ameshindaje, mtoto, pia hata wewe apate time ya kuishi sasa na nini.
Wow.
Familia sasa tuna enjoy.
Ah, that's so nice. Mumesikia? Mungu mbele, familia ifuate, discipline. Hakuna kitu ingine itakusaidia kwa hii maisha.
Yeah.
Kama kawaida tukimalizia Aleki, Ongelesha hao vijana tena, waambie wasikie, nataka tu wasikie kwa venue. Unajua si kwa hii nini yako peke yako, unaongelesha watu wengi, kuanzia maboss, kuanzia wafanyikazi wenyewe wale wana haraka ya kupita bosi zao, na watazamaji wale customers, clients wanataka kukupata, hebu waongeleshe.
Hata watu wengi wanajua. Mimi kitu naweza kuambia kwanza, hata kama si vijana wangu, hata wale wengine, hata wale wanatusikiza wakiwa huku nje, kitu wa kwanza muheshimu mabosi wenyu, na kitu ingine muheshimu mtu mwenye amekufunza kazi.
Mwenye anakupea unga kwa nyumba,
Kitu ya kwanza unaweza toa, utoe mtu nyumbani, umulete Nairobi, umtafutie nyumba, umuonyeshe maisha na umfunze kazi, na akitoka kwako anaongea vibaya.
umpange,
Hiyo hata Mungu hawezi kukubariki. Chenye naweza waambia, hata mtu akiwa amekufunza kazi na umetoka kwake, toka tu kwa uzuri, mwambie mimi nimepata kazi mahali pengine, nataka nitoke.
naomba unipee baraka,
Hizo baraka pia zitaenda zikupate, lakini ukitoka uanze kumuongelelea vibaya, Mungu hawezi kukubariki. Pia hata Mungu huyu jamaa mnamuongelelea vibaya atamuinua. Kwa hivyo tu mtulie, tufanyieni kilandi kazi mzuri. Wale wengine wanasikia mambo ya miandarati, pombe hiyo. Vijana sasa tuko wadogo, digital, talanta imetuingia, hizo tuache. Kila mtu talanta yake akijua atie bidii, bora tu ni bidii kwa maisha. Bidii ndio kila kitu. Na siku ya kubarikiwa, siku ya kupata pesa ikifika, siku ya utajiri ikifika, Mungu akifungulia milango pia utainuka. Na pia wale wako hapa nje, wewe ukijua uko juu, saidia vijana. Mabosi, sikizeni wafanyikazi wenu. Kama wale mimi nafanya
ndo wasikuibie
wale nawafanyia kazi wakiniambia wako na shida, mimi nawasikiza na tunatatua hiyo shida.
mahali unaweza. Basi nadhani wamesikia, wapatie handles, alafu sasa wajionee sinema wenyewe. Wapatie, waambie pages na namba, na pia tutaweka hapa chini.
Ingia tu YouTube, search Alex Mouldings Mouldings, kwanza subscribe.
Yes.
Uingie YouTube, Facebook, najiita Alex Mouldings Style, unaweza ni follow, unaweza angalia kazi zangu hapo ni mingi. Uingie tena pale Instagram, najiita Alex Mouldings, kazi zangu nimeweka mingi hapo. Ukiona hii tunaongea si real, wewe unaweza enda tu
Uprove na client mwenyewe.
pia hata unaweza ingia Facebook, nimeweka kazi hapo kila siku. Na tuko Kenya, tuwapatie kazi mzuri na taishi mzuri.
Bas, mmejisikilia. Kama kawaida, segment imekuwa ni Hustle na Mtumishi. We thank you all for the support all through. Na tunasema pia sisi tunasema Mungu mbele. Na endeleeni kusubscribe kwa YouTube channel ya Alex Mouldings Mouldings Prezzo mwenyewe. Mtumishi pia subscribe pale, wacha comment yako. Unataka tutembelee hustle yako, haijalishi ni hustle gani, unauza maji, unauza mahindi, unachoma, tuambie. Tutafika mahali tunafika vile tunatembea na Prezzo mwenyewe. Tupatane next time hapa hapa Mtumishi TV. Sunday yes.
Ni Hustle na Mtumishi.